Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuumba sisi, kisha akaeleza akatwambia kwamba sisi tuna khiari katika tutakachokichagua. Hujalazimishwa kwa kuwa huwezi kufanya ila ulolazimishwa. Ndiyo tumelazimishwa, lakini kulazimishwa wenyewe tumeambiwa hichi ni lazima, lakini katika kufanya una khiari. Ukifanya, man amila salihan falinafsi, ukifanya zuri litakufaa wewe. Waman asaa, na afanya ubaya, hakika fa alaiha, anajifanyia mwenyewe. Hakuna zuri unamfanyia mwenzako, elewa hiyo, hii ndio hakika. Zuri lolote unalolifanya, sawa lile zuri lako wewe mwenyewe au nzuri la kumfanyia mwenzako, hakika umejifanyia mwenyewe. Leo waona tu umemfanyia fulani, leo fikra yako inakuja ukafikiria kwamba ni faida ya kafaidika fulani, lakini la, hakika umefaidika wewe mwenyewe. Na hii aya iko wazi, man amila salihan, atakaye kufanya lolote linausilihi, fali nafsi, kajifanyia mwenyewe. Waman asa, atakaye kufanya lolote lilokuwa baya, sawa ni baya la rudi kwake au la baya la rudi kwa jirani au baya la rudi kwa jamaa au baya la rudi kwa jamii, fa alaiha, kajifanyia mwenyewe. Mwanadamu sangine anaweza chagua akajenga msikiti, ikawa watu wanaabudu, watu wanapeana mawaidha, watu wanafaidishana, watu wanasaidiana, watu wanaelimishana, kisha akafa huyu, lakini akawa yale mazuri yanaendelea. Na mwanadamu anaweza kujenga mjengo wa nyimbo, sijui mikutano mibaya mibaya, shughuli zisizokuwa na maana. Mwenyewe kajichagulia, mimi nitaka hivi, akafa yeye, lakini kawa nyimbo zaendelea. Au mwanadamu akachagua yeye atakuwa anarekodi Qur'ani tu akiposti, au anawaposti wasomao Qur'ani, tuseme hivyo. Pengine sisi hatujui kusoma Qur'ani, hatuna sauti nzuri, lakini wako wanao sauti nzuri, na mimi nina channel yangu au na mimi nina akaunti yangu ya mitandaoni, nikawa mimi kazi yangu nachagua nikiwaposti, nachagua nikiwaposti, ukaja ukafa, channel yako we iko inaendelea. Miskini marehemu alikuwa penda sana Qur'ani, kaweka wasomaji tofauti tofauti. Na mwingine si mwimbaji, lakini kachagua waimbaji tu, channel yake ana post ni TikTok, sijui ni wapi, ni Facebook, ni Twitter, anaposti vitu visokuwa na maana, mekufa vile vinaendelea. Hata huyu sasa huku asema natamani ningekuwa na channel ya wa mswahafu huyu alikuwa akiposti Qur'ani na mawaidha, natamani ningezifungua kama 10 hivi, kama 100 hivi, kwa naposti mawaidha mashehe tofauti tofauti, Qur'ani tofauti tofauti, madarasa tofauti tofauti. Na huyu huku asema natamani ningekuwa sikuifungua hii, tamani niifunge. Kila mmoja akajichagulia, lakini huyu kajichagulia ambacho kitaendelea na yeye akifurahia, na huyu kachagua ambacho kitaendelea anajutia. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema kullan numiddu haulai wa haulai min atai rabbika wama kana atau rabbika mahdhura. Kila mmoja Mungu anampa, numiddu, tunampa madad. Hujawahi kusikia watu wakisema madad ya Jailani, madad ndio hii imetokamana na hapa madad. Numiddu, sisi tunamteremshia au tunamfungulia. Haulai wa haulai min atai rabbika, hawa tukawapa vipawa tuvitakavyo na hawa tukawapa vipawa vitakavyo, na kila mmoja akajichagulia kila anachokipenda. Sengine Mwenyezi Mungu anakuwafikia haswa ukatoka katika yale majanga uliokuwa nayo ya matatizo, lakini kisha ukaona huku mimi sikupendi.
Huku hakukuniekelea mimi, afadhali nirudi kule kule, kwa upotevu, kwa upumbavu, kwa ujinga. Manake leo huwaoni ni ujinga, ni upumbavu, lakini pale wakati sasa balaghatil hulqum, khalas, roho sasa imefika ndio inatoka. Mwenyezi Mungu asemaje? Laqad kunta fi ghaflatin an hadha, ulikuwa wewe huyaamini haya. Fakashafna anka ghitaak, tukakufungulia macho sasa. Sasa unaona, unajua wakati wa kufariki imani ya Firauni na imani ya mitume wote ni sawa sawa. Vile mwanadamu akiwa na afya tu ndo anajeuri, lakini pale anapofikiwa sasa ndo anakufa kufa, hajafa saa, lakini ndo anakufa kufa. Sio tunasema uko mahututi. Ndipo pale Firauni akasemaje? Amantu billadhi amanat bihi banu Israil. Kwa nini Firauni aseme vile? Kwani alikuwa kuna mtu pale amemtolea mawaidha? Kwa sababu sasa ni wakati wa kuona vitu kiuhakika, kiuhalisia. Na wengi wakati ule wanaona mambo halisia. Sasa mwenye kujuta anajuta, lakini yafalie nini? Haifalii, haiwezi kusaidia kabisa. Kwa hiyo angalia, mimi na wewe, chaguo letu tutachagua kitu gani?